Mungu ni mwema na kila wakati. Leo tunafika kilele cha wito wetu, na wito wetu sote tumeitwa kuwa watoto wa Mungu kutokana na upendo wa Mungu, na upendo wa Mungu umedhihirishwa wazi kupitia moyo wake mtakatifu. Na moyo mtakatifu wa Yesu ni ushuhuda ambao Mungu mwenyewe ameonyesha kwa watu wake, hasa kwetu sisi ambao tumekuja kuhiji ili kupata baraka kutoka katika moyo mtakatifu wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sherehe hizi za moyo wa Yesu Kristo ni moja ya zile sherehe ambazo ni za umuhimu sana, ambazo ni maarufu sana katika kanisa Katoliki na kwenye kalenda ya kanisa Katoliki. Nikitafakari kwa undani kidogo, sherehe hii ya moyo mtakatifu wa Yesu ilianza mwaka wa 1856, na sherehe hizi husherehekewa siku 19 baada ya sherehe ya Pentekoste. Kwa hiyo basi, tukitafakari zaidi, sherehe hii ya moyo mtakatifu wa Yesu ilianza kupitia historia. Madaftari ya historia yatuambia kwamba sherehe hii ilianza kusherehekewa kupitia maono ambayo Mtakatifu Margarita Alacoque alimuona Yesu, na Yesu akamfunza mambo mengi sana kupitia maono hayo kuhusu moyo wake mtakatifu. Kwa hivyo basi, moyo wa Yesu Kristu ni ishara ya upendo wa Mungu kwa binadamu. Tukisoma katika Injili takatifu, kitabu cha Yohane sura ya 3 aya 16, wengi tunajua John chapter 3 verse 16, Biblia inatuambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo basi tumekuja kutafuta nini? Uzima wa milele. Na uzima wa milele watoka katika upendo wa Mungu kupitia moyo wa Yesu Kristu ambao ulichomwa na askari ukatoka damu na maji. Kwa hiyo basi ni upendo kupita upeo ambao unaashiria unyenyekevu wa Yesu, uvumilivu na huruma isiyo na mwisho. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 23 aya ya kwanza yatueleza zaidi kuhusu huruma isiyo na mwisho. Biblia inatuambia kama Mungu angehesabu makosa yetu, hakuna hata mmoja angayefanya nini? Angesimama. Kama kuna wimbo ambao unasema vizuri, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Kwa hivyo basi yatueleza jinsi Mungu anavyomjali mwanadamu. Anavyomjali mwanadamu kwa sababu anajua mwanadamu ni kiumbe dhaifu ambaye anahitaji sana huruma ya Mungu. Na sisi hao ambao tumekuja kuhiji, tunaangalia moyo wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, tunaomba huruma kutoka kwa Yesu. Tunaomba upendo kutoka kwa Yesu. Tunaomba moyo wa unyenyekevu. Tunaomba utulivu. Tunaomba kufaulu katika maisha. Kuna wale ambao tumekuja kuomba uponyaji. Kuna wale ambao tumekuja kuomba kutafuta kitulizo kwa sababu maisha yametusonga, tabu za familia, shida za kiroho ambazo zote zimetukwaza moyoni mwetu na katika maisha yetu ya kila siku. Nimekuja kuhiji ili Bwana niweze kunikomboa.
Aniondoe katika minyororo ya ibilisi ambaye ananirudisha nyuma. Na nimekuja kumwambia wewe shetani, wewe baki nyuma, mimi naenda na nani? Na Yesu. Na tumekuja kwenda na Yesu. Na naamini kwa sasa Yesu amekushika mkono. Na leo anafungua moyo wake wazi, anashusha baraka zake na anasema pokeeni baraka zangu. Jinsi ambavyo aliwatokea wanafunzi wake walipokuwa wamejawa na woga, walipokuwa wamejawa na wasiwasi, kwa sababu Wayahudi walianza kuwaingilia na kutaka kuwaua jinsi ambavyo Yesu aliuawa. Wakasema wacha tuwaingilie hawa watu tuwamalize jinsi tulivyomaliza kiongozi wao. Lakini Yesu walipokuwa wamejikusanya pamoja, alivyotabiri kwamba nitawatumia msaidizi, na basi pale Yesu akatuma nani? Msaidizi. Wakasikia upepo mkali, na walipotazama juu, kila mmoja wao alikuwa na ndimi za moto kwenye vichwa vyao, kuashiria kwamba Yesu aliwaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na leo Yesu anakuambia pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu, kwa sababu nimefunua moyo wangu. Ni kipi ambacho cha kurudisha nyuma katika maisha yako? Ni kipi ambacho unalilia Yesu? Kwa sababu maisha ya Mkristo si maisha rahisi ya kumfuata Yesu. Maisha ya kumfuata Yesu ni maisha ya msalaba, na kila mmoja wetu amepewa msalaba. Tunapotafakari somo la kwanza, kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 31 aya ya 10.